Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sira. Na leo bwana, niko hapa kuwaletea habari motomoto, habari ambayo ina trend sana mitandaoni inayomhusu Petty. Wabunge, mkumbuke kwamba hakuna media yoyote Bongo iliyoweza kuvujisha kwamba Petty kampa binti ujauzito. Lakini hapa Original East Media tuliwaletea stori nzima, tukaambia kwamba Petty amempa binti ujauzito na tukamtaja mwanadada Dodo na tukawapostia mpaka picha yake kwenye cover na tukawaambia kwamba Petty ana plani ya kufanya bonge la baby shower, na kipindi hicho ni kipindi ambacho Esma ametoka kumwacha mumewe na amerudi kwa Petty. Lakini sisi Original East Media tulivujisha na tukasema kwamba amempa binti ujauzito na Esma amegeuka kuwa mbogo. Hiyo story tunaweza tukawawekea link down below ili muweze kuiwatch mwendelezo wake. Basi bwana, jana Petty Man alikuwa anasherehekea 40 ya mtoto wake ambaye amezaa na huyo huyo binti, yani mwendelezo tu wa hiyo story. Ikumbuke kwamba Petty Man aliposti picha photoshoot, maternity photoshoot, na zikatrend sana Insta, na mwisho wa siku ya jana ameweza kuposti shughuli nzima, lakini katika one of his post aliweza kucaption kwamba raha ya mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera na kukunja kunja vitenge. Hilo lilikuwa ni dongo straight kabisa kwa mwanadada Esma Platnumz, yani alikuwa ni kama anamrushia dongo, lakini watu tumeweza kureact tofauti. Sisi kama Original East Media tumesema kwamba hakuna mtu anayempa dongo ex wake unless anampenda. Kwa hapo kuna mawili, either Petty bado anampenda na Esma ama Petty amemisi kutrend, kwa sababu tuongee ukweli, Petty na Esma walikuwa wana trend. Kwa hiyo probably anataka atumie shughuli yake, na anatumia hizo drama ili shughuli yake iweze kuonekana ilikuwa bonge la shughuli. Ikumbuke kwamba zilivuja message za Petty Man akichangisha, mara message zingine zinasema kwamba shughuli imepata wachangiaji, watu wamechanga pesa nyingi sana ili tu Petty aweze kufanya hiyo party yake hapo Serena. Ilikuwa ni party moja kubwa sana na Petty ameweza kufanya show off nyingi sana. Lakini kuna kitu ambacho watu hawakijui, na sisi kama Original East Media huwa tunapenda kuletea stories za ndani, yani tuna dig deep kabisa kwamba ni kitu gani ambacho watu hawakijui ambacho kinampa kiburi Petty Man wa kuacha. Yani what gives Petty hiyo kuwa na muscles, kuwa strong, kuweza kumchamba Esma. Tukumbuke kwamba Petty Man hata kipindi yuko na Esma, boss wake alikuwa ni Majizo. Yani Petty alikuwa anafanya shughuli nyingi za Majizo. Mkitaka kuuliza shughuli gani, mimi naomba ni tuishie hapo kwa sababu tukienda deep, mwisho wa siku nitakuja kutekwa mimi kisauti. Basi sasa Petty alipokuwa anafanya kazi na Majizo alikuwa bado anaendelea kuwa na Esma Platnumz. So ilifika hatua Majizo akamwambia lazima uchague, unataka kuwa Wasafi ama unataka kuwa EFM. Na baada ya Petty kuwa amempa mimba Dodo, na unajua tena wala dada mjini na kila kitu, basi Majizo alisema kwamba I will support you but you have to quit Wasafi completely, yani uachane na Esma na kila kitu, ubaki huku unifanyie kazi mimi. Kwa hata kipindi wana arrange photoshoot ya Lulu, basi wali arrange photoshoot ya Dodo as well. Kwa hiyo Majizo alikuwa ana arrange photoshoot na mkewe Lulu, huku pia alikuwa pia ana finance shughuli nzima ya Petty na Dodo. Kwa maana hiyo Petty sasa hivi anapokuwa akisafiri kwenda South Africa ni anafanya shughuli za Majizo, anafanya madili ya Majizo, na ndio yanampa kiburi mpaka anafikia kuweza kuongea anavyoongea. Na I don't believe kwamba Petty Man anampenda hivyo Dodo, kwa sababu tunajua Petty Man ni mtu ambaye anapenda sana kulelewa ama anapenda wanawake wenye pesa. Kwa I think he is trying to prove kwamba he is doing well na hataki tena masuala mazima ya familia ya Wasafi, kwa sababu anakumbuka pia ile kauli ya Diamond kwamba raha ya dada yako ni olewe na mwanaume ambaye anaweza kumhudumia. Maana yake ni kama alikuwa anampiga dongo fulani Petty Man kwenye ile harusi ya Esma na yule jamaa ambaye alimfanyia mambo ya, unajua tena tusirudi huko. Kwa hiyo Petty Man bwana amekuwa busy siku hizi na EFM kwa sababu Majizo anafanya shughuli za Majizo South Africa, Na ndiye anampa kiburi. Kwa hiyo hizi shughuli zote anazozifanya na kutaka kushow off ni kutaka kuapprove kwa Wasafi kwamba they are nothing, they are just living fake life. Lakini is that a good idea? Kwa sababu tukumbuke kwamba Petiman ana mtoto. Unajua kuna ile kwamba umeoa alafu umemwacha bila kuwa na mtu. Petiman tayari ana mtoto taraji na anampenda sana. So kumtupia dongo mama wa mtoto wako kisa tu umepata mwanamke mwingine amekuzalia, I think ni mistake na Petit akiendelea na vita kama hii atashuka kiasi fulani, yani kuna watu watamponda. Of course sio kwamba watu wengi ni fans wa Esma na Petit loves whatever love story, lakini the fact kwamba Petit ndo anaanza kumchokonoa mwenzie kwa sababu Esma hajamchokonoa Dodo na Esma hajamchokonoa Petit at all. Esma yuko busy kutangaza biashara yake. Kwa hiyo the fact kwamba Petit ameanza kumchokonoa mwenzie, basi atajishusha hadhi na ataonekana kwamba ni Mswahili. Congratulations kwa Dodo kwa kupata mtoto na congratulations kwa Petit kwa kupata mtoto, lakini tunafikiria kwamba it's about time Petit awe gentleman, na kama akiendelea hivi basi itafika hatua sisi wa Mbeya tutaweza kusema biashara anazofanya, location na connection zote itabidi tuziandike ili Petiman atulie. Kwa hiyo hii ni kama warning, na sisi kama Original East Media macho yetu yanaona kila sehemu na sosi zetu ziko kila kona. Kwa hiyo usije ukashangaa unafika sehemu tu pap unakamatika, alafu unamwacha bibie Dodo hapo, pamoja na kwamba ni mpambanaji, unamwacha na mtoto mdogo kwenye nyumba ya kupanga, maisha yatakuwaje? Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni ripota wenu Kisauti Sera. Please comment down below what do you think. Una think Petit alifanya kitu kizuri kuweza kumponda mama mtoto wake kisa tu kapata binti wa miaka 27, ama unahisi kwamba Petit bado anampenda Esma? What do you think? Comment down below tuambie, je, anampenda bado Esma au ni anajaribu kuprove something? Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na please share video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Bye bye, nina sign out.